Yaani nikiambiwa sasa hivi na Mungu mtaje rafiki yako wa kwanza, yani wa ukweli, lazima nimtaje Spark.
Mm. Spark.
Spark nimetoka naye mbali, tumefanya mengi, tumebang. Hao wengine wote wametokea hadi wote sasa hivi kutokana mimi na Spark tulitengeneza unique fulani, yani tulikuwa tuna muonekano fulani hivi ambao tukitokea sehemu kama hapa hivi, yani nyote mnapoteza yani.
Mm.
Ilitokea show moja zamani. Hiyo show ilikuwa inatafutwa, ilikuwa ni Kibo, wamezindua bia ya Kibo.
Mm.
Kwa hiyo katika ile bia ya Kibo wanatafutwa marapa, madensa, sarakasi, maigizo, sijui nini. Alafu mnakula dili ya kutangaza ile Kibo ukanda wa kaskazini.
Mm.
Inaweza kuwa ndo kazi yangu ya kwanza mimi kulipwaga mpunga fulani, kaona nimefanya fresh.
Mm.
Umenisikia mwanangu?
Mm. Noma. Mm.
Basi mwanangu, ikatokea show Mawingu Club kwamba inatafutwa msanii group moja itakwenda kuingia sasa katika hiyo Kibo sasa, hiyo Kibo watu kibao, hadi Tupac alikuwepo hiyo.
Kwenye hiyo keyboard. Yeah.
Umeshasikia watu kibao, magroup makubwa yote ya Chugo unajua yako pale. Sasa tuko tuna mwenetu mmoja ametoka Marekani, analipika up fulani la Kimarekani hilo.
Eh.
Kama sisi mambo ya Ulaya siku nyingi, tunatoa mambo ya jana.
Eh, way back. Eh. Hivi ndio itakuwa ndo sababu nitakuja huko.
Yaani
Tumalize hiyo story. Yaani kama mbele kabisa.
channel store.
Eh.
Sasa huyu Marekani wetu 98 ano pick up katuletea kwanza manguo, yani majinsi, mabuti, makepi ya kena na nini.
Eh. Eh. Eh.
Unajua zile Spark katoboa kuna huku man. Kipindi kile ukitoboa unaonekana unajua zile.
Eh.
Tumefika pale.
Inakuwaje?
Sasa tumekuta pale show inaendelea, tunachana man.
Mm.
Ndio kina Venture, kina Bon Love ndio mawingu, yani mawingu wao ndio majaji yao kina Bon Love, yani Bon Love ndio majaji sijui nini, unajua zile kwa matafuta group moja ika represent mwanangu.
Wako pale. Mm. Mm.
Mwanangu bwana, tumekuta sisi tunaingia kwenye Mawingu, watu washachana kama watu 10 na ngapi wanachana. Sisi tunaingia, watu wakaanza kushangilia. Hadi yule jamaa anayechana anajua anashangilia, kumbe anashangilia na sisi tunaingia ni kwamba wao wameingia.
Eh. Eh.
Who squad kwa inaitwa Hardcore Unity, Who Squad.
Okay.
Baddest crew in town ambayo imeweka kutokea. Basi kaende kafika saa muda wetu sasa ule. Sasa hivi ni Hardcore Unit man. Ilikuwa ni kitu mbaya sana. Yaani kwa sababu ile kufika tu pale kwenye siji kelele upigwa ile Spark kushika mic kwanza akaongea Kiingereza sijui ni kipindi hicho mtu ukiongea Kiingereza unashangaa yani unajua zile hii akachana Bon Love akasema jamani sana nani achukue ushindi.
Eh. Eh. Eh.
Watu hadi hao wasanii wenyewe wanasema Hardcore Unit.
Eh.
Then tukabang mimi na Spark. So mimi na Spark tulikuwa tuna combination moja nzuri sana ambayo tunao hadi leo. Tukaona juzi Spark alifiwa na mama yake, rest in peace mama Spark.
Mm. Rest in peace, mom.
Nilishiriki kwa ukaribu sana na mpaka tukamaliza vizuri. So Spark is my dude.
Hardcore Unity ipo bado ama imebaki moyoni tu?
Hardcore Unity ipo kwa sababu Spark, JCB, Lodize bado tupo. Unajua ni mimi Spark na Lodize na Mastiff ni sisi wanne.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bado tupo, hatujafa. Ni marafiki, tunaongea, ni kwamba tuitokea, hatunaga ugomvi, hatujagombana. Kwa hiyo labda tu siku itatokea tu bwana, kwa nini tusifanyage hivi? Yaani nadhani hamna mtu ambaye atasema eti hapana.
Eh. Eh.
Yaani atakuwa bonge la snitch huyo mtu.
Noma sana.
Yeah man.
JCB, hizo ni story ambazo tumepiga ni za tunaongelea